Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Simba hakumfunga Zamalek. Simba alimtoa Zamalek kwa mikwaju ya penati. Yaani hapa Dar es Salaam ilikuwa ni 1-0, Simba alishinda. Kule dakika 90 walifunga 1-0. Tena goli alifunga Amri Zaki dakika 90 1-0. Kwa kaenda kwa mikwaju ya penalty ndio Simba akamtoa Zamalek. Kwa kuna kumfunga na kumtoa. Shauri nzuri. Ehe. Mara nyingi mikwaju ya penalty haihesabiwi. Sababu inakuwa kama ni bonus tu ile. Shauri nzuri, yes. Lakini ni moja ya njia ya kumtoa, yani ya kutoana, lazima penalty ziwepo. Kwa hiyo Simba ni kwa mara ya kwanza anapata ushindi ndani ya dakika 90 kwenye ardhi ya Mwarabu. Mimi ningeona ajabu endapo Simba asingefanya vitu kama hivi. Kwa sababu why? Hawa Arabu unawaona, yaani mimi siamini kwamba kila Mwarabu aje basi atutishe. Mimi sipendagi hicho kitu.
Sasa ni atishi.
Yaani sio kila Mwarabu anayekuja hapa asumbue. Lazima mchague watu wa kuwasumbua. Mfano hai Waingereza timu ambazo zinawasumbua, yaani washeka level, Barcelona, Real Madrid. Si ndio? Basi tena mpaka kija Betis yuko tena nakusumbua Betis. Akusumbua tena mpaka sui Osasuna akusumbua, utakuwa una wazimu. Kisa nini?
Sasa ni Mwarabu.
Eti kisa wa Spain tu, hapana. Kwa hiyo ifike pindi na sisi tuchague Waarabu wa kutusumbua. Al Ahly nasema sawa. Sui Raja nasema sawa. Sui nani Esperance nasema sawa. Sijui Wydad nasema sawa. Sio basi mpaka ya mtu si kutoka sui Mwarabu gani huko aje hapa tena akusumbue. Ah, haiko hivyo. Yaani ukiwa kuna mtu anakuonea, yani mfano labda katika mkoa fulani, labda wewe kuna mtu anakuonea, basi sio kila mtu katika mkoa huo akuonee, naye tafuta mnyonge katika mkoa huo naye umuonee. Ushafahamu mzuri, umeumizwa na mwanamke wa mkoa huo, naye tafuta mwanamke wa mkoa huo naye muumize. Hii ngoma hiyo sio kila mwanamke wa mkoa huo anakuumiza, utakuwa tena una tatizo. Kwa hiyo kwa Simba ningeona kitu cha ajabu kama wangeshindwa kufanya kitu kama hicho chokifanya jana. Ningeona jambo la ajabu, yani kama katika kundi hili wangepita katika wakati mgumu, ningeona ni kitu cha ajabu. Kwa maana gani? Utasema Simba anaandaa timu, lakini ukubwa wa klabu hauna kuandaa kitu. Yaani mkubwa ni mkubwa tu siku zote, always anakuwa ni mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale yani inalomata zaidi ni jina kuliko kitu chochote kile. Mfano hai Simba katika hii miaka kuanzia 2018 mpaka 2024 hii current kabisa ukiangalia na hizi timu tatu za kundi lake, nani ambaye ni giant katika soka la Afrika kuanzia 2018 mpaka 2024?
Simba.
Simba. Kafunga majiant wangapi? Wewe kasumbua kubwa. Ambao hakika hawa hizi timu tatu hizi ukimchukua ili kundi mti Al Ahly, ili kundi hili la hizi timu tatu anapiga wote nje ndani wote anapiga bila shaka wote. Kwa maana yake unaona namna gani Simba ilivyokuwa ni klabu kubwa na ni mzoefu katika mashindano. Hivi kwa timu hizi zilizopangwa nazo Simba hizi kweli eti kundi hili ndio nachome eti mpaka tena jioni ndio kamkapa atoke mtu. Ah, ingekuwa ni jambo la aibu.
Kwa namna mpaka hivi sasa ilivyo, ukiwatazama Bravos wamefungwa ugenini.
Na Simba na nafasi, unajua Simba ilikuwa hii pointi tatu inaiona ile. Ilikuwa muhimu sana kwa wale Waarabu. Ile tatu. Kwa pale tisa Simba na nafasi gani? Hata akipoteza na hawa Bravos hawa. Bravos akashinda mechi zake zote anakuwa pointi 12. Huyu nani kwa nani huyu?
Constantine.
Kwa Constantine huyu sasa pointi 9. Akimfunga yule Mwarabu mwenzie anakuwa na pointi ngapi? 12.
12.
Simba mchezo wake wa mwisho na Constantine anakuja kucheza hapa Dar es Salaam. Utakayeamua nani aende. Mfano hai Simba akizidiwa na Bravos, ndio? Labda kafungwa 3-0. Si ndio kazidiwa?
Of course.
Si ndio eh? Ehe. Sasa akizidiwa mfano magoli, si Simba anafanyaje?
Atatoka.
Atakuwa chini ya ule head to head, si ndio?
Head to head, of course.
Wafuata Simba nyingine na huyu Constantine sasa utamwangalia. Kule Simba kafungwa ngapi?
2.
2-1.
2-1.
Huku kashinda 1-0 mpaka Simba atatoke anaenda yeye head to head yeye.
Anatoka. Anakuwa head to head.
Sasa ubaya zaidi wataangalia Constantine na Bravos. Bravos kafungwa 3, kashinda 3-2 huko kwake. Huku kapigwa 4.
Kule kafungwa 4.
Kwa maana yake sababu wanakwenda wapi sasa? Goal difference. Yes. Kwa hiyo tunatakiwa fahamu hao. Wakija kuumana na niliu nini? Wakija kuumana hizi points. Head to head itakuwa kila mtu kamzidi mwenzie, yani atakiwa Simba kafungwa ngapi na Bravos? Kama kafungwa 2-0, 3-0, 3-1, maana Simba atazidiwa na Bravos. Afu Simba kama kamfunga huyu 2-0 huyu nani
Constantine.
au 1-0 itakuwa kamzidi yeye nani Afu Constantine yeye kamzidi nani Bravos. Kwa maana yake sasa nyinyi head to head wote mmefanyaje, mmelingana.
Melingana.
Kwa hiyo kinachomata hapa goal difference Nani mwenye magoli mengi. Kwa hiyo hilo takiwa walifahamu pia. Simba atakiwa lifahamu pia hilo. Kwa hiyo sasa wachague kitu kimoja katika ya mawili. Kwa difference kufunga magoli mengi au kuhakikisha wanaondoka na alama 4 tu, shughuli imeisha. Yaani alama 4 dhidi ya moja dhidi ya Bravos, tatu dhidi ya basi.
Constantine.
Na inawezekana kwa sababu mimi ukiniambia haiwezekani, kwa nini isiwezekane? Sio Constantine, sio Bravos, hao wote hawa ni wageni tu. Yaani usibebeke na Uarabu wao, ni wageni tu dhidi ya Simba. Yaani Simba itakiwa ni kundi hili, yani sio tuhesabu vidole tena. Chama nzuri. Yaani Simba itakiwa kundi hili, yani kwamba ni yeye, yani awache watu huko ndio wasabiane vidole, sio yeye. Kwa jinsi alichokifanya hichi katika miaka hii kuanzia 18 mpaka hii na 24. Miaka 6 tuseme hii. Si ndio? Kafanya vitu vikubwa kwenye mpira wa Afrika. Kapambana na magiant. Why ashindwe kufanya na hawa mimi sina dagaa tu hao. Ndio mimi yani ndio hata ukiangalia ushindi wa jana wa Simba dhidi ya wale Waarabu. Sio kwa mara kwanza, lakini haukuwa kwamba ni ndio ile mkubwa, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kawaida kwa Simba. Ni vya kawaida sana. Alafu pia ukiangalia katika historia ya mashindano bado inamfunga Simba kusema kwamba sisi ndio Simba. Kwa sababu gani? Kuna mwenzio kaya katika haya mashindano kashafanya makubwa kama ambayo wewe ndo unayafanya. Kashafunga Waarabu ugenini, kashafika mpaka finali. Kwa sasa wewe story sasa iliyo kubwa kwa wewe kuchukua ile kombe.
Jean Charles Ahoua Ricardo, kwa namna ambavyo anacheza watu wengi bado hawajafurahishwa. Ukiangalia kijicho la starehe ama kiburudani bado hajalizisha mashabiki wengi wa Simba, lakini namba zake zinaendelea kuwa kubwa sana.
Sasa unajua kuna kitu kimoja kwenye mpira. Ya sasa hivi unajua mpira umekuwa ni wa taaluma zaidi kuliko kama zamani. Zamani tulikuwa tunategemea sana talent. Ndio maana sasa hivi ukimwangalia Haaland kama akiwa hajafunga goli Haaland, huwezi kumzungumzia kwa chochote. Yaani ana sifa nzuri, ana dribbling, ana chochote. Lakini ili Haaland uweze kumuona striker maana kazi yake ni kufunga tu. Na ndio ametengenezwa hivyo. Kwamba wewe jinsi ulivyo, kazi yako ni kudumbukiza tu hapa. Hao wengine waachie wakina De Bruyne, kina Bernardo. Charles Allah mimi namuita Allah wa nani wa Simba. So Allah Hawa wa Simba, si ndio? Ule mchezaji ukimtazama ana sifa ya kupendeza kwenye macho ya watu. Yaani si mtundu mtundu sana. Ila ni mchezaji ambaye anacheza kutokana na majukumu anayopewa. Yaani ni mchezaji ambaye wenyewe anasema atoki kwenye zoni yake. Mchezaji mzuri, yani ni mtu ambaye yupo anacheza sana kwenye zoni, kwenye eneo lake. Na ndio maana haya anayopata, hizi namba anazopata hizi si jambo la ajabu. Kuna mchezaji anaitwa Awesu Awesu, si ndio? Si namba 10 kama anavyocheza Charles? Lakini kwa nini inapotokea big game chaguo namba 1 kwa kocha Simba ni Charles, sio Awesu Awesu? Awesu ni mzuri yani. Ni mzuri kucheza mpira na udambu dambu nini, anazunguka uwanja mzima. Lakini inapofika swala la kutimiza majukumu kiwanjani, nani anatimiza majukumu? Charles anatimiza majukumu kuliko Ushafahamu mzuri. Lakini ukiangalia katika talent, yani Awesu kamzidi sana ule Charles. Ana kila kitu ila majukumu. Kwa football sasa hivi ishama kwenye utaalamu sana. Si football ipo kwenye nini unachokifanya ndani ya dakika 90.
Amekuwa tofauti sana namba 10. Ukiangalia namba 10 ya Young Africans, namba 10 ambao umecheza Simba kina Chama, Ricardo, ndio kinachomhukumu Jean Charles Ahoua.
Sasa hebu uona mhukumu mtu, hebu nifahamishe mpaka sasa hivi. Simba si anaongoza ligi, si ndio? Katika kuongoza ligi, Charles amechangia magoli mangapi mpaka assist na magoli?
Na magoli 7.
Magoli 7. Ngapi hayo?
13.
13. Na huku Afrika kafunga juzi, kafunga hapa kwa penalty, kafunga jana goli, si ndio? Ana goli ngapi? 2 hizo, si ndio? Katika ile kundi lao, si ndio? Tatu anazo nafikiri.
Ana goli 3.
Na Bravos alifunga penalty, kafunga tena na nani?
Na Bravos akaja
Na nani kafunga na wanani? Na hawa nani nyumbani penalty.
Sasa hapa nyumbani. Hapana, alifunga Kibu yote. Ana magoli mawili. Yale ya Safsen alifunga yote Kibu.
Akupiga penalty hapa nyumbani?
Hapana.
Alipiga na Bravos ali penalty.
Bravos na lile pale.
Ndo alifunga penalty, si ndio? Hapa nimfanisha nini na kusema kweli Yanga walikuwa bora. Hakuna kingine cha kusema wala kukisifu zaidi ya kusifia ubora wao. Ubora wao ndio uliowapa matokeo ya alama 3 na magoli 3. Kwa hiyo niwapongeze kwa hicho, kwa sababu walianza vibaya, lakini licha hivyo pia wakawa hawana mwelekeo mzuri kwa timu yao. Ukiangalia unaona kabisa ina mapungufu mengi. Hata mwalimu mpya alivyokuja mwanzo pia watu wengi walikuwa miongoni mwa kama kumkatia tamaa, lakini sasa hivi Kuna kitu kinaonekana kwa sababu huu ni mchezo nafika kama si watatu ama wanne, Yanga anafunga magoli matatu na kuendelea. Kwa hiyo ni ubora ambao unatengenezwa kwenye kiwanja cha mazoezi, na ukizingatia kwamba mwalimu timu amekuta kati, tofauti na timu ambayo ulianza nayo pre-season. Kwa hiyo anaijenga kuanzia kati kati, na tunaona licha ni katikati, lakini tunaona kuna kitu ambacho kina gain kwa wachezaji pamoja na club. Kwa hiyo mwisho wa siku hicho alichokivuna ni kile ambacho anachokifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo niwapongeze na bado wana nafasi ya kufika robo finali, lakini nafasi ambayo ipo katika mikono yao wenyewe. Ni nafasi ambayo haihitaji tena hapo kuomba dua, haihitaji sare, haihitaji yale, anahitaji ni ushindi tu kwa kwenda mbele. Kwa hiyo wanatakiwa kile walichokifanya dhidi ya Mazembe wakiongeze zaidi na Al Hilal. Kama wao walifungwa hapa nyumbani kwao wakachukua pointi tatu Al Hilal, ashindi na wao kwenda kuchukua pointi tatu kwa Al Hilal. Kwa hiyo kwenye football inawezekana. Kwa ni kujipanga na kuongeza zaidi kwenye uwanja wa mazoezi, jitihada ya kwenda kuchukua alama tatu katika mchezo unaofuata.
Performance ya Young Africans hivi sasa, tunakuwa na matumaini kiasi gani Ricardo, namna ya kufuzu kuelekea robo finali?
Matumaini ni makubwa kwa sababu tumeona jinsi namna, unajua ukibeza TP Mazembe, timu kubwa ni kubwa siku zote. Yaani mfano timu kubwa hata ishuke vipi, ukifunga umefunga timu kubwa. Shamba mzuri, yaani useme wale sasa hivi sio bora. Lakini nani kafungwa pale? Ni TP Mazembe. Kwa kwenye rekodi ile ikiwekwa kwamba Yanga na Mazembe, kwamba Mazembe kafungwa na Yanga, hata Afrika wanashtusha kwamba Yanga kamfunga Mazembe, huyu Yanga yukoje? Shamba mzuri, sababu si kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo jinsi ule ushindi uliopata na Mazembe, kuchukua pointi 4 kwa Mazembe, si jambo jema kwenda kuharibu tena mbele. Inatakiwa hii nguvu na hii kasi ulionyesha kwa TP Mazembe, yani raha yake inatakiwa umalize, yani ukamalize robo finali. Ushafahamu vizuri, yani kwamba anatakiwa hii speed yako. So tena umemfunga Mazembe, amechukua pointi na Mazembe, afu baada hapo na Al Hilal kwa chali. Anatakiwa ni anapigwa Al Hilal, anapigwa yani Mwarabu MC Alger. Kwa hiyo unaingia kwa kishindo robo finali. Kwa hiyo inakuwa ni kasi ambayo umeanza kwa wanasema kwa mtindo wa chini, afu umefanyaje umepanda. Kwa hiyo manake hata ukifika robo inakuwa si la kushangaza kama utafika nusu finali, kwa sababu kasi yako imepanda kila siku, unafanyaje inavyozidi kwenda. Kwa hiyo wanatakiwa waboreshe sasa kwenye viwanja vya mazoezi, jitihada, performance nzuri. Yanga na quality kubwa, unaona hayupo Nzengeli lakini kuna Mzize nini anafanya. Unaona kuna wakati anakosekana nani, saa nyingine kuna muda anakosekana, saa nyingine si Chama hayupo, ya Okwasi, lakini bado still unaona watu wanafanyaje? Yani huoni pengo. Useme pale ngomba fulani pale, yani huoni ngomba fulani pale, hauoni kwamba hii ni namna gani kwamba timu ina quality kubwa. Kwa hiyo quality wakati mwingine pekee haitoshi bila kuwa teamwork. Sasa ndio mwalimu anajaribu kutengeneza hiko, lakini nakubali. Tunaona kabisa Yanga sasa hivi gusa achia twende kwao inafanya kazi, japo sio kwa 100%, lakini ina asilimia nyingi inafanya kazi. Kwa hiyo ikifika 100% nafikiri itakuwa tishio zaidi. Naam.
Kiwango cha Clement Mzize, watu wengi wamekuwa wakigusia goli alilofunga. Upande wako umekionaje?
Ni kikubwa sana, hususan msimu huu kaanza vizuri. Yaani ameonyesha kwa nini Wydad walimhitaji. Unajua kuna wakati unaweza ukajiuliza, Wydad wanataka Mzize. Wameona kipi? Lakini kwa hicho anachokionyesha, anaonyesha kwamba kwa nini Wydad walifanyaje, walimhitaji. Unajua kwanza alikuwa na mapungufu ya kukosa magoli misimu miwili nyuma, hata msimu uliopita ule klabu ilimwamini kwa kama ndo top striker wao, lakini aliwaangusha kwenye misi nyingi za kukosa magoli. Lakini msimu huu ametoka kwenye huo uwanja. Yaani kwenye hiyo nafasi hayupo tena. Yaani nakumbuka tu mwaka jana tu hapa dhidi ya Mamelodi ndio kwa mchezaji ambao watu walimshtumu sana kwamba akosa nafasi. Lakini toka huu msimu umeanza umeona namna gani amejiboresha kutumia nafasi. Alianza watu katika ile listi wakati msimu unaanza, ukiwekewa listi ya wachezaji kikosi cha kwanza cha Yanga, ulikuwa huwezi kumfikiria Mzize. Unamfikiria Dube, unaweza hata ukamfikiria sasa kwa Musonda. Mzize unamweka kabisa grupu la mwisho kabisa. Lakini jitihada zake na bidii yake na mabadiliko yake tumeona toka pre-season, kocha wakati yupo Gamondi alikuwa anamtumia Clement Mzize. Ushaba mzuri, mkuja kwenye ngao alikuwa anzi, lakini tumeona anaingia katika mchezo muhimu na akafunga mpaka magoli dhidi ya Azam nusu finali ile.
Tuna bwana na aliingia pia mchezo. Kwa amekuwa ni mtu ambaye licha watu hawakumtarajia, ile yeye ameingia kwenye matarajio ya watu. Mpaka sasa hivi sasa unazungumzia kwamba sio tena kuvaa jezi tu, mpaka kuwa hata ukiona ameanza kwenye first 11 huna pressure kwa jinsi alivyojiboresha kiwango chake. Amefanya katika michezo na simu 4 5, amefunga, amechangia magoli takriban 6, si jambo dogo eh. Alafu mchezo mkubwa dhidi ya TP Mazembe una pressure nini, unafanya mambo makubwa, si kitu cha masiara. Hii yote ni kumpongeza kwamba amejibadilisha yale ambayo alikuwa anahisi ni madhaifu yake. Amefanya kazi na tunaona jitihada yake. Kwa hiyo anatakiwa asikate tamaa, aongeze bidii zaidi, bado taifa linamhitaji na watu wapenzi wa soka pia tunamhitaji, tuone kiwango chake kinakuwa kikubwa zaidi hapa ambapo alipofikia. Yaani anatakiwa aoneshe thamani. Kama ikiwa leo hii Wydad imeweza kuona umuhimu wako na wakati tayari kutoa mpaka bilioni 1, manake ukiongeza zaidi sio Wydad tu, watakuja Ahali, kama sio Ahali hata Marseille ya Ufaransa sasa ikaja. Kuongeze bidii sababu uwezo anao, kipaji anacho, nguvu anazo, na kila kitu cha kuwa mchezaji bora katika soka la Afrika. Kwa hiyo ni jitihada tu na kuamua kupoteza muda wake zaidi kwenye mpira kuliko kwenye mambo mengine ya hanasa.
Kutoa sare kwa Al Hilal pengine ni nafuu kwa Young Africans kwa kufuzu robo finali.
Hapo si nafuu kwa sababu unafuu na huyo, kwa sababu Yanga na wale MC Alger ni wana mechi yao moja na mechi ipo Dar es Salaam. Huo ndio unafuu. Lakini kumbuka hapo umezidiwa pointi hiyo moja. Kwa hiyo dua zaidi kwamba yule anapocheza na Mazembe tena asipate matokeo. Manake ikatokea sasa Yanga wewe umesare na Al Hilal 5. Ule akipata matokeo nyumbani kwake 8. Kwa hiyo 8 manake ili wewe Yanga uvuke hapo uje yaani hesabu head to head kama na Belouizdad, kwa hapo ushinde kuanzia goli 3. Wala usipate nini? Na Arabu unajua. Kwa mimi ningependa matokeo yani mazuri zaidi angefungwa Mwarabu, kwa sababu ingekuwa mko sawa. Sawa mzuri. Lakini si haba pia hii sare pia bado imehapa. Unajua kuna ile kuna kuvunjika matumaini na kupata matumaini. Yaani Yanga mpaka sasa hivi wana matumaini kutokana na ile sare waliyopata nani? Kwa sababu wangeshinda wale Waarabu, maana ingekuwa pointi 7 hizo. Matumaini angeondoka, maana angemfunga Mazembe shughuli imeisha. Kwa Yanga sasa hivi ana matumaini tu kwamba nafasi mimi nini ninayo. Yaani ana matumaini ya kujitoa zaidi katika mechi zake hizi mbili zilizobaki. Lakini huku akiomba dua pia na Waarabu wasifanye vizuri zaidi, kwa sababu Mwarabu akishinda dhidi ya Mazembe, inakuwa ni wakati mgumu. Yaani Yanga atakuwa na njia ngumu sana ya kwenda robo finali.
Watu wengi wanadhani mechi ya Yanga na Al Hilal itakuwa ni ya kimaongezi zaidi, Ricardo, kwa namna ambavyo unamchunguza Ibenge na Al Hilal kwamba ameshafuzu robo finali.
Usiweke matumaini hayo, mpira upo namna hiyo. Unajua mpira ukiangalia una vitu vingi sana. Mpira pia una historia eh. Sababu Ibenge mpaka sasa hivi ndio kocha ambaye hajawahi kufungwa na Yanga. Ni historia hiyo. Shamba nzuri eh. Tena msimu wa kwanza hapa Dar es Salaam 1-1, kule 1-0, si ndio eh? Kaja tena hapa 2-0. Kwa hiyo ni historia hiyo. Sasa sidhani kama labda atakuwa tayari na yeye yupo tayari kuharibu historia yake dhidi ya Yanga. Sidhani. Shamba nzuri eh. Lakini yani mpira unaga fair kwamba mimi bana tayari labda fair ya mpira kwa hivi. Fair mpira labda mwalimu akupangia kikosi ambacho sio cha kwanza. Hiyo ndio fair ya mpira. Kwa maana nishavuka tayari, wachezaji wangu nyota niwapumzishe, nipange hawa watu wa kawaida. Hiyo ndio fair ya mpira. Lakini sio kusema kwamba nakuja pale mimi nakuachia ili upate nini, upate matokeo. Yaani sidhani. Kwa hiyo naamini hata kama Yanga akipata matokeo ya ushindi, basi itakuwa ni uwezo wao binafsi, sio matokeo ya kupanga kwenye meza.
Kwa upande wa klabu ya Simba, baada ya kupata ushindi.